So kwa watu kwa mfano kama wa Simba, wao wana tayari platform nzuri ya mashabiki ambao wanaangalia namna gani bora ya kuweza kuengage mmoja mmoja kwa kuwapa kadi maalum ambazo ziko katika makundi tofauti tofauti. So kuna kadi za watoto, kuna kadi kwa ajili ya wakina mama, lakini pia kuna kadi za mashabiki wa Simba. Lakini pia kuna makundi ambayo wale wateja maalum ambao hiyo ni project kubwa wao wameshaianza, ambayo ina mipango mingi ya kuisupport club yao ya Simba, na hizi kadi zinakuja na benefits tofauti tofauti. So ukiangalia hao ni kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa mashabiki wa Yanga pia wao wana mfumo bora sana wa wanachama ambao kupitia hizi hizi kadi za wanachama na mashabiki wanaweza kupata michango yao ya wanachama mwaka hadi mwaka na kuweza kuboresha au weza ku strengthen muscles za uchumi wa club. Hizi kadi tofauti na kadi zingine zozote, hizi ni kadi ambazo zinamwezesha pia mwana Simba au mwana Yanga kuweza kufanya miamala katika channel zetu mbalimbali za kibenki. Sasa mtu ukiwa una kadi yako ya Yanga ama una kadi yako ya Simba, wewe unaweza kufanya miamala katika ATM zozote zile, sio lazima ATM ya CRDB tu, ATM ya benki yoyote hii kadi inaingia, kwa sababu hizi ni kadi tumeweza kupatana na washirika wetu Visa. Unaweza ukafanya miamala katika mawakala ambao kwa CRDB kwa mfano tuna mawakala zaidi ya 30,000 Tanzania nzima ya. Lakini pia kwa kadi hizi hizi kama wewe pia ni mtu wa bata, mtu wa kutoka hapa na pale, unaweza ukazifanya kwenye POS machine popote pale duniani, sio tu Tanzania ama popote pale duniani. Nakumbuka Ahmed alikwenda AFCON kwa ajili ya mashindano ambayo Tanzania tulishiriki, mashindano ya mpira ya Afrika. Aliweza kutumia kadi yake ya Simba kufanya miamala mbalimbali popote alipokuwa, whether ni kununulia wapendwa wake zawadi ama kukata kubook flight ticket ya kadi ilimwezesha kufanya hivyo. Ali pia anasafiri sana nje ya nchi, wanakwenda Mamelodi kule South Africa, wamekwenda kucheza na nadhani ilikuwa ni TP Mazembe nadhani Kigali, yes, walienda Kigali kucheza.
Kigali bwana walienda pia eh.
So wanapata safari nyingi sana za nje ya nchi, na kadi hii hapa inakuondolea ule mzigo wa kusema nitapata changamoto ya fedha za kigeni huko ninapokwenda. Unajua, kwa hii inakupa urahisi wa wewe kufanya miamala kupitia kadi yako popote unapokuwa, whether ni kubook hotel ama ni kukata tiketi ya ndege ama ni kubook usafiri. Kadi hii inakupa hiyo flexibility kama mwanachama au kama mshabiki. Yes.
Sasa kuna ile part ambayo Lulu alikuwa anasema kwamba mashabiki hawanufaiki na hivi vilabu. Hizi ndio faida zetu tunazozungumzia.
Ewa.
Eh.
So mashabiki wengi hata mimi nilikuwa nawasikiliza katika zogo la mtaani, kuna mmoja anasema hafaidiki chochote, kitu ambacho wengi nadhani hawajajua, na tungependa kutumia platform hii kuwaambia washabiki wengi, hii kadi ina manufaa mengi kwa shabiki kama ambavyo ina manufaa kwa club.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Na wewe mshabiki unapokuwa part ya hizi club mbili kubwa, kwanza as individual unanufaika kwa sababu hizi kadi zinakuja na bima ya maisha.
Okay.
Ehe. So wewe unaweza ukapata ulemavu wa kudumu kwa sababu hatuijui kesho yetu, si eti? So unaweza ukawa katika kazi zako za kawaida na ukapata ulemavu wa kudumu, lakini yamkini wewe ni mwana Yanga au wewe ni mwana Simba na ulemavu wako wa kudumu ulioupata, benki ya CRDB inakuweza wewe kukupa mkono wa pole hadi milioni 2.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya benefit ambayo inakuja na kadi.
Na kadi.
Sio tu utakuwa na support club yako, lakini pia wewe kwa kuwa na ile kadi tayari unakuwa covered kupata mkono wa pole kama unapata ulemavu wa kudumu. Lakini pia kupitia kadi hii hii, endapo wewe umeoa na ukafariki, mwenza wako pia benki ya CRDB inaweza ikampa pole ya hadi milioni 2.
Okay.
Yes, kwa unakuwa covered.
Yeye.
Akifa mwenza wako, kama na yeye ni mwanachama wa Young African, wewe pia unanufaika.
Weke vizuri, sio tu maisha yetu akawa hatarini.
Hatu encourage watu kwenda kuua wenza wetu. Lakini ni moja ya faida ni hiyo kwamba unapata bima ambayo wewe itakupa mkono wa pole hata pale ambapo utakuwa una majanga.
Yeah, okay.
Sawa.
Mm.
Sawa sawa, umetuambia kuna hizi kadi, Simba card, Yanga card. Tunazipataje? Vigezo na masharti vikoje? Maana mwingine anaweza kujua ni za watu wa aina fulani.
Mm.
Hizi kadi ni kadi za kila mtu na kadi hizi zinapatikana katika matawi yote ya CRDB nchi nzima.
Okay.
Nitakuonyesha hapa.
Eh, kumbe unazo.
Kadi ninazo kaka.
Okay.
Kuna kadi ya Yanga kama hii, lakini pia una kadi ya Simba kama hii.
Hizi kadi zinapatikana katika matawi yote ya CRDB Tanzania. CRDB saizi tunavuka boda pia.
Okay.
CRDB tunapatikana Burundi, lakini pia CRDB tunapatikana Congo. Kwa hiyo as tunavyozidi kwenda kutanua wigo wa biashara CRDB, pia club hizi zinaenda zikinufaika kwa sababu Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans wana mashabiki pia huko huko Kongo. Huyu ni shahidi, walienda kucheza na TP Mazembe. Sio tu support ya watu waliotoka Tanzania kwenda kule, lakini walikutana na watu ambao pia ni wa Kongo, wana support club zetu za nyumbani, ambazo hicho ni kitu kikubwa sana katika kukuza uchumi wa vilabu. Kwa hiyo sisi kama benki tunaangalia namna gani tunaweza tukaboresha mahusiano ya hizi club na mashabiki wao ambao hata wapo nje ya nchi. Kwa hiyo utaona kwa mfano kama Young Africans wana wanachama na wana matawi ambayo ni ya mpaka nje ya nchi, wana matawi ya South Africa, wana matawi Marekani, si ndio? Lakini pia Simba wana mashabiki across Africa. Kwa hiyo hizi kadi popote pale ulipo ndani ya nchi unaweza ukazipata kwa urahisi.
Anaweza akatutajia jina la tawi la Marekani. Jina tu.
Nani? Ali Kamwe.
Tawi lenu la Marekani linaitwaje?
Swali la sita hilo.
Si Yanga Marekani?
Yanga Marekani.
Hilo hatuliweki kwenye orodha.
Hilo nalo mlipaki kwenye hili zogo hapa.
Basi, tumeshapita.
Lishaisha hilo.
Ewa.
Imeshaisha.
Lakini pia nilikuwa najaribu kusema kwamba wale washabiki ambao wapo nje ya nchi, tuna timu yetu ambayo iko dedicated kuwahudumia watu wa nje ya nchi, timu yetu ya diaspora. Kwa hiyo unaweza ukawaandikia tu kwa email ambayo ni tanzanite@crdbbank.co.tz au ukatu DM kwenye social media channel zetu, na wale watachukua ombi lako specific na kuweza kuambia namna gani bora wanaweza kukupatia kadi yako.
Sawa sawa. Perfect. Sasa ndugu zangu Ali na Ahmed, mmemsikia Norbert akielezea kwa marefu na mapana kuhusiana na faida hizi kadi kwa vilabu lakini pia kwa mashabiki. Tuanze na wewe Ali, una neno gani la kuongeza hapo?
Neno langu la kwanza ni kuwashukuru CRDB Bank kwa project hii. Club inaweza kuwa na wazo, from sisi Young Africans tulikuwa na wazo la kuwa na huu mfumo wa kusajili wanachama wetu, lakini sasa uwezo wetu wa kuwafikia hao wanachama nchi nzima ulikuwa mdogo. Tuna wazo zuri, lakini capacity yetu ya kufikia kwa watu wengi ikawa ni ndogo. Kwa hiyo tulipokuja kukaa na CRDB, wao tayari wenzetu wana branch kwenye kila mkoa, kila sehemu wapo. Ni rahisi sana sisi kuigeuza branch ya CRDB kama ni sehemu yetu ya address ya mwana Yanga kwenda. Kwa sisi kama Yanga tunatoa shukrani za dhati kwa CRDB kwa sababu sisi tunanufaika sana kwa sababu tunawapa watu wetu ukaribu wa kupata kadi zetu za Young Africans. La pili ni faida zenyewe sasa za hii kadi. Of course imezungumzwa vizuri hapa na mtaalam. Pande zote mbili, club ina benefit kwa ada yake wanachama, lakini pia wanachama pia na wao wana benefit kwa faida ambazo pengine sasa club tungetengeneza. Unajua club biashara yake ni mpira. Benefit ambayo unampa sasa mshabiki wako au mwanachama wako pengine ingekuwa iko limited. Kwa mfano baba ukisiwa kadi nitakupa jezi. Nini bana nitakupa sijui percent fulani kwenye kiingilio. Lakini ukitengeneza partnership na bank, mimi kama club na benefit kwa sababu mwanachama wangu anakuwa na package ndefu zaidi ya faida akiwa na kadi hii. Hapa kuna bima sio za maisha, sio kuna nini, kuna mikopo, kuna nini, kitu ambacho mimi sasa kama club nisingeweza kumpatia. Lakini sasa benki imetusaidia CRDB, kwa mimi naweza kuwa na kiburi na jeuri kusimama kuwa mwanachama wa Yanga kuna faida hizi na hizi na hizi nyingine napata kwa CRDB. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo sasa kwa picha kubwa hata mashabiki ambao tuliwasikia wakifuatilia hichi kipindi na wao wanapata elimu nzuri kwamba okay, kumbe nikiwa na mwanachama wa Yanga naweza kubenefit na hiki na hiki na hiki na nikapata zaidi sasa ile furaha ambayo nilikuwa naisemea. Kumbe naweza kupata bima hapa, naweza kufanya hivi na hivi kupitia mpira. Kwa hiyo ni jambo zuri na naamini wanachama, kwa sababu wanachama wa Yanga wanajua mfumo sio mgeni kwao. Ni mfumo ambao wameshauzoea. Sisi mpaka sasa hivi toka tumeanza project hii kushirikiana na mabenki tumekusanya zaidi ya bilioni 2 kupitia mradi huu wa wanachama.
Ah, kubwa sana hiyo.
Okay.
Zaidi ya bilioni 2 tumekusanya for 2 years. Sasa asimame mtu aseme tumekusanya kiasi ngapi?
Huko.
Au usifike huko?
Huko.
Ah, basi. Natumia silaha nzito sana. Basi asanteni kwa kunirudisha kwenye mstari.
Unatumia zile za ndani.
Basi.
Okay, turudi kwako Ahmed. Uwanja ni wako. Wewe unafikiri kwa alichokizungumza mtaalamu Norbert, kwa upande wa Simba kimekaaje?
Ya kwanza tuwapongeze CRDB kwa kuingia na kufanya kazi na Simba Sports Club.
Na wanasema ukitaka kufanikiwa basi ambatana na wale ambao wamefanikiwa. Ilisha prove failure ya kwamba kuwapa watu kadi za wanachama ambazo zinatolewa na klabu ilikuwa ni ngumu kuwafikia wanachama wote ambapo wapo Tanzania. Manake unamlazimisha mtu atoke Tabora aje Dar es Salaam kuchukua kadi ya wanachama Simba Sports Club, kitu ambacho inakuwa ni kigumu. Kwa hiyo asilimia kubwa wanachama wa Simba walikuwa ni wale ambao wanatoka Dar es Salaam ama mmoja wawili ambao wangejichanga kutoka huku wangekuja kuchukua kadi. Kwa hiyo kwa miaka mingi tulikuwa kwenye huo mkwamo kwa sababu inamlazimu mtu asafiri kuja kuchukua kadi ya wanachama. Kupatna na CRDB ambaye amefanikiwa zaidi kwenye kujitanua kimatawi, manake ni kwamba tunawarahisishia zaidi watu wetu kwenda kupata kadi kwa urahisi. Na kwenye business wise nyinyi mnajua zaidi, kadri product inavyokuwa rahisi kupatikana ndivyo inavyonunuliwa zaidi. Yaani kukiwa kuna ugumu tu kidogo, mtu haoni sababu ya kwenda kuweka fedha yake kwenye huduma ngumu. Lakini inapokuwa huduma ni nyepesi, ni mtu anaweza hata anaweza akawa hana mpango wa kununua, lakini availability ya huduma inapatikana kwa urahisi, akaamua kununua. Unaweza kawa umekaa, akapita mtu anauza mashati, haukuwa na mpango wa kununua shati, lakini kitendo cha yule kupita tu, wewe ukashawishika ukatoa hela ukanunua, kwa sababu bidhaa imepita mbele ya macho yako. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo hili CRDB mmelifanya kwa kushirikiana na Simba Sports Club. Faida za kadi amezielezea Norbert kwa undani zaidi, lakini kwenye kuongezea, vilabu vyetu vinapiga kasi kubwa kiuchumi. Tunataka kila shabiki ama kila mwanachama ashiriki kwa namna moja. Na unashiriki vipi? Ni kwa kuwa na Simba kadi yako. Tukiweza kuwafikia mashabiki wengi zaidi, ndio ambapo klabu inajitanua zaidi kiuchumi. Hatusemi hatutaki kuwategemea matajiri moja kwa moja, lakini lazima na sisi mashabiki tucheze nafasi yetu, tuoneshe umuhimu wetu kwenye klabu yetu. Kuna shabiki wa Simba ambaye yuko mkoani, hajawahi kwenda uwanjani, hajawahi kufanya chochote kuhusiana na klabu yake. Sasa huyo mtu unamfikiaje ili atoe mchango wake wa kiuchumi kwenye klabu yake? Ni kwa kupitia Simba CRDB Tembo Card. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, na mimi nipende kuchukua nafasi hii kuwaambia wana Simba ya kwamba hii kitu ni kwa ajili yetu. It's very important kila mwana Simba kuchukua kadi yake. Na mimi niwapongeze, mmeweka bei very affordable. Ukiachia mbali ile Simba Executive Network ambayo ile ni ya matajiri, lakini hizi nyingine zote Simba Classic, ile ya watoto, zote bei zao ni affordable kila Mtanzania, na inabaki kuwa ni akaunti yako ambayo wewe unaweza kufanya chochote kwenye hiyo account, lakini kadi unayomiliki ni kadi ya Simba Sports Club. Na of course nina wazo kwa hizi kadi nitakuja kurepresent brand nikalitoa hapa, ambapo baadaye itatuwezesha Simba Sports Club kukusanya mapato mengi zaidi kwenye hizi kadi. Kwa hiyo mimi naiona hii project ikiwa na mafanikio makubwa sana huko mbele, na wanasimba tunapaswa kwa hali na mali kuchangamkia hii product.
Norbert, mtaalamu kutoka CRDB, utakuwa na lolote la kufinalize au kumalizia kabla hatujaagana?
Yes, tunapoelekea msimu mpya sasa, tunapojiandaa na wiki ya mwananchi, tunapojiandaa na Simba Day, niwasisitize tu, hauwezi kuwa shabiki wa ukweli kama hauisupport timu yako. Hizi kadi, kadi ya Yanga ya mwanachama na kadi ya Simba ya shabiki, zinapatikana katika matawi yetu yote nchi nzima. Ili uwe shabiki wa ukweli ambao unaitaka furaha unayoitaka, lazima uwe na moja ya kadi hizi. Kama wewe ni wa Simba, pata kadi yako ya Simba, na kama wewe ni mwanachama wa Yanga, pata kadi yako ya Yanga. Tembelea tawi letu kuweza kupata utaratibu mzuri wa namna ya kupata hizi kadi. Asanteni sana.
Vigezo na masharti ni moja kati ya vitu ambavyo tunaulizwa sana.
Kigezo ni kwanza, kwa kadi za Simba lazima ufungue account ambayo itaunganishwa na kadi ya Simba, au kama unayo account tayari ya benki, wewe unafika tu pale unawaambia mimi nataka kadi ya Mnyama, na wao watatransfer akaunti yako ya benki, wataiunganisha pamoja na kadi ya Simba. Kama wewe ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, kama wewe ni mwanachama wa Yanga, moja, unaweza ukaenda na namba yako ya wanachama ukapatiwa kadi hii ya wanachama wa Yanga. Lakini kama huna, pia unaweza ukafika tawini wakakufungulia account ambayo itakuunganisha na namba ya wanachama ambao mtapewa pale pale tawini. Utaweza kuwa mwanachama hai wa Yanga na utapewa kadi ya Yanga. Kama pia wewe una account ya kawaida ya benki na ungetamani kuwa na kadi ya wanachama wa Yanga, pia unaweza ukafika tawini kwetu, tawi lolote la CRDB, uka transfer account yako ya kawaida kwenda kwenye account ya wanachama wa Yanga, maadam utalipa ada ya wanachama wa Yanga na utapata ile membership ya Yanga, utaweza kupata kadi yako ya Yanga.
Okay.
Adam, hali yako ikoje mpaka dakika hii?
Kwa kweli hali yangu ni muswano, tunasema hivyo.
Jamani, nadhani inatosha, kwa maana kama hatutofanya hivi tunaweza tukakesha mpaka asubuhi. Nikushukuru sana Norbert, tumeweza kupata upande wako wa taaluma yako, lakini pia nikushukuru Ahmed Ali, tunashukuru sana. Zogo leo lilikuwa Ali Kamwe, tunakushukuru sana.
Hot.
Zogo leo lilikuwa hot. Ila kitu kimoja ambacho nitapenda niwaambie Watanzania wenzangu, sijui kwa namna gani tunawaangalia hawa watu wawili, lakini mimi nilichogundua Adam, hawa watu wawili they are very smart.
Very smart.
Very smart.
Sio wawili.
Ni mmoja.
Mmoja smart na rafiki yake.
Hilo unalianzisha zogo lingine Lulu.
Naitwa Elizabeth Michael, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu.
Adam Mbwana.
Tukutane tena kwenye zogo lingine siku nyingine insha Allah. Bye bye.
Bye.
CRDB Bank, tunakusikiliza.